Ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji tofauti tofauti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Jean Baleke yupo, Kibu Dennis Onana pamoja na Fabrice Ngoma. Katika upande wa pili kuna muona Stefano Aziz Ki pamoja na Yao Yao. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema ewa Simba yaifuata Yanga makundi, yaweka rekodi Afrika mara baada ya kuweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Power Dynamos hapo jana, mchezo ambao uliweza kuchezeka pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 za jioni jana, na Simba Sport Club ikaweza kutinga kunako michuano ya klabu bingwa kunako hatua ya makundi mara baada ya kuweza kupata hiyo sare. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika hii habari katika ukurasa wa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Aziz Ki Yao Yao wamtesa kocha Yanga, Aziz Ki na Yao Yao wamtesa kocha Yanga, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baiskeli 1000 da hadi Butiama Championship, mambo bado moto, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Da Saka azua hofu Arsenal, katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba EPL hii leo hii, Fulham kushuka dimbani kuweza kukipiga na Chelsea majira ya saa 4 kamili za usiku. Craven katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kadio Mbabe wa NBC katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika siku za Robertinho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba zimeanza kuhesabika. Wengi watamani kocha Mgunda aweze kurudi katika kikosi hicho, kwa sababu kikosi cha Mgunda unaweza ukasema ndicho ambacho kilikuwa na raha kuliko hiki kikosi cha Robertinho, linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa 23 ndiko hapo unaipata taarifa hii kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Shomari Kapombe akiwa sambamba kabisa na huyu mchezaji wa kikosi cha Power Dynamos katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana, kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi, na wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kulazimisha sare ya goli 1-1 na moja kwa moja wakaweza kutinga kunako hatua ya makundi, wakaweza kumtoa Power Dynamos katika hiyo michuano. Na habari hii inasema Simba hii imeenda Yanga ya tinga makundi, yafuata Yanga Afrika ilimpongeza ligi ya mabingwa, Boko adhihirisha ukongwe wake, Dynamos ikifurushwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzize awataja Mayele Gamondi bado Al Merrikh katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag afunguka kuzomewa katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mode hujaweka wazi, kocha Robertinho anampa pressure ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, unahisi Robertinho anampa vipi pressure kocha Mo Dewji? Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Kibu Dennis Mkandaji akiwa sambamba na mchezaji wa Power Dynamos katika mchezo hapo jana. Kwa mbali namuona Prince Mpumelelo Dube, na habari inasema Simba Sport Club yafanikiwa kuweza kutinga hatua ya makundi kwa mara ya 6 mfululizo katika ukurasa 7 gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga linaandika Singida Big Stars yaishia Misri, Singida Big Stars yaishia Misri, huku Prince Dube Atupwa nje katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika Simba Yanga watinga kunako michuano ya klabu bingwa hatua za makundi, Singida wakitolewa nje ya michuano. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco, lakini kwa mbali namuona kocha Gamondi kutokea pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Simba Sport Club yafuata Yanga hatua ya makundi. Simba Sport Club yafuata Yanga hatua ya makundi. Kocha Gamondi alizungumzia goli la Clement Mzize huku Arteta waka Arsenal kuongeza umakini. Mashabiki wataka kocha aweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakisema bado hajaweza kuelewa anatumia mfumo gani, lakini pia hana hata kikosi cha kwanza, anatumia kikosi cha kocha Gamondi. Ni maoni ya mashabiki wa kikosi cha Simba Sport Club wakisema anatumia kikosi cha kocha Mgunda, mpaka sasa hivi hana kikosi cha kwanza. Unaweza ukaisoma taarifa hii katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi kunako gazeti la Mwanahabari. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wakiwa sambamba na kikosi cha Power Dynamos, na habari hii inasema Simba waifuata Yanga makundi ligi ya mabingwa Afrika. Simba waifuata Yanga makundi ligi ya mabingwa Afrika, huku Gamondi umoja ndiyo siri yetu ya kuweza kufuzu kunako michuano ya klabu bingwa kunako hatua ya makundi. Singida nje kombe la shirikisho barani Afrika. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diana Nyange awapo ushauri wenzake, ukurasa 21 ndiko ambako unaipata taarifa hii kiundani zaidi. Kusini Unguja watetea ubingwa wa riadha taifa, ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha Power Dynamos, na habari hii inasema Simba na Yanga zaandika historia, ni zaidi ya miaka 70 kwa timu hizo kuweza kuingia katika makundi kwa pamoja. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika mashabiki wa Yanga na Simba kuhamia Taifa Stars, mashabiki wa Yanga na Simba kuhamia Taifa Stars. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho tumbo joto, Modeu hujafunguka, Simba inampa pressure. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele.